This is BMTV online channel.
Could be just anything that I wanted to. She said that everything I work for, everything I wish for, everything I look for is right in front of me.
Baadaye hiyo rejea. Haji Manara, tunaomba urejee tena hapa kwa ajili ya kusema.
Haji, najua una furaha sana.
Karibu mzee wangu, zungumze chochote kile cha kushukuru.
Asalamu alaikum ndugu zangu, mabibi na mabwana mliopo wote hapa. Ni furaha kubwa sana kwangu mie kupata tuzo kama hili. Ni jambo ambalo sikulitarajia, lakini nichukue nafasi hii kwanza kuwaheshimu TFF kwa mabadiliko mengi waliotuletea. Safari yetu ilikuwa ndefu sana ya mpira katika nchi hii tulipotokea na mpaka kufikia hali hii. Binafsi Bwana Karia na uongozi wako nawashukuruni sana kutuletea mabadiliko makubwa, na kwa heshima nyingi sana nataka niwakumbushe safari hii isiishie hapa, izidi kuwa mbali sana, kama tunavyomuona kiongozi wetu wa taifa, rais wetu mtukufu Bwana John Pombe Magufuli akifanya mabadiliko mengi sana, na nyinyi bila shaka mmechukua ufuasi wake kwa kuletea mabadiliko haya. Hongereni sana. Bila kumsahau mgeni wetu rasmi alokuwa leo hapa akitupa changamoto. Ni kweli nafasi hii tusiiache wazi, tuitumie vizuri. Asanteni sana wageni wote waalikwa kwa kufanya siku hii adhimu iwe nzuri namna hii. Nashukuru.
Makofi tafadhali. Mzee wangu, tuzo yako hiyo inaenda sambamba na shilingi milioni 3.
Nisimsahau rafiki yangu, ndugu yangu Bwana King Kibadeni kwa busara zake anazonipa mara kwa mara. Huyu ni ndugu yangu, sio mpinzani, na nataka nichukue nafasi hii niwakumbushe kuwa Yanga na Simba si maadui, isipokuwa ni marafiki ambao tunashindana. Asanteni vile vile kwa hili.
Shilingi milioni 3 anajipatia pia kutokana na tuzo hiyo ya heshima ambayo anakabidhiwa usiku huu. Mchezaji wa kwanza wa Tanzania kwenda kucheza Ulaya na kufungua milango kwa wachezaji wengine. Leo hii tunaona kina Mbwana Ali Samatta. Kwa hiyo ni jambo la kupongezwa. Tatizo ni moja tu, baba ni Yanga, mtoto ni Simba.
Nimependa wanapotaniana hapo.
Hapo tu ndio tunapokwama hiyo.
Safi, inapendeza. Makofi mabibi na mabwana, makofi tafadhali, angalia walivyoshikana mikono.
Makofi.
Hakika kwa kweli inapendeza mno, na vile ndio tulikuwa very exciting.
Yes. Leo hii soka limekuwa na soka limeendelea sana, na sio jambo la kustaajabisha kusikia wachezaji wamegoma kwa sababu hawajalipwa. Wachezaji sijui hawataki kusaini, wanataka kwanza walipwe. Lakini mzee wetu Sunday Manara wakati anapandishwa kutoka Yanga B kwenda kikosi cha wakubwa hakulipwa chochote, na alicheza kwa mapenzi yake, na ndio maana leo hii usiku umeamua kumtunuku hiyo tuzo ya heshima. Hongera sana na kipekee kabisa, kama ambavyo nimesema, shilingi milioni 3 anaondoka nazo usiku huu. Lakini pia nikumbushe fedha zingine ambazo pia tayari kwa washindi ambao wamepata, timu yenye nidhamu shilingi milioni 15, lakini pia mwamuzi bora milioni 6, golikipa bora milioni 6, kocha bora milioni 7, mchezaji chipukizi amepata shilingi milioni 3 kama ambavyo amepata tuzo hiyo ya heshima. Lakini pia kwa seti ile ya waamuzi wetu wa msimu shilingi milioni 8, na beki bora naye pia amepata shilingi milioni 3 kama ilivyo kwa kiungo bora wa mwaka. Tuzo inayofuata sasa hii, yes, karibu sana.
Safi kabisa. Naomba nitangaze mimi hii. Manake mimi ni striker nikiwa katika hali yangu ya kawaida.
Okay.
Sasa huwa napenda sana kucheza katika mchezo na niweze kupiga mabao yangu vizuri kabisa kabisa kabisa.
Wacha wewe, mfungaji mzuri wa mabao. Haya, hongera, karibu.
Nasikia watu.
This is BMTV online channel.